Sawa. Habari zenyu. Purpose yetu kukua hapa siku ya leo ni kwamba tunataka kupeana certificate kwa candidate wetu wa Juja constituency. Tumeona huyu anatosha kwa sababu vile tumefanya interview yetu na kila kitu, monitoring yetu, tumeona mheshimiwa huyu anatosha, George anatosha hiyo kiti ya Juja. Sasa tuko hapa kwa sababu ya hiyo sheria ya kupeana certificate, na nitamwalika secretary wetu general Joyce Mwambingu ili akuja azungumze kidogo na tupeane, tukipeana tukimaliza ndio naalika mheshimiwa wetu party leader Moses Kuria atamalizia kuzungumza remarks zake. Asante. Tutasimama sisi wote. Ningependa huyo aspirant akuje hapa na general secretary akuwa hapa ili tupeane, tukimaliza ndio tutaongea.
Haya, mtuangalie.
Ndovu, twende mbele. Ndovu, Ndovu, People's Empowerment.
Twende mbele. Twende mbele. Twende mbele.
Juja constituency ni yetu, Ni yetu, Ndovu, Ndovu.
Yetu. Yetu. Twende mbele. Twende mbele.
Thank you.
Mheshimiwa,
SG, ishike kwanza certificate.
Shika certificate.
Simame hapa mbele kama umeiweka mbele kwanza.
Jini katikati, katikati.
Kama tulikuwa peke yake akiwa katikati. Sasa ishike tena sasa ukiwa peke yako mmoja. Yeah, like that.
Tuko tayari? So asanteni sana kwa kuja katika sherehe ya leo na ambayo ni ya kukabidhi certificates ya chama cha People's Empowerment Party kwa Mheshimiwa Koimburi. Niko hapa kwanza kwa sababu Mheshimiwa Koimburi ni rafiki yangu, ameniunga mkono kwa muda mrefu, hata wakati tulisimama kura mwaka wa 2014 alikuwa campaign manager wangu, na kwa hivyo mimi ni mtu ambaye sisahau mtu akikufanyia mazuri na wewe unafanya mazuri. Tukitaka kusema kwamba tunaingia huko Juja kwa ground kuuliza watu wa Juja wapigie kura Mheshimiwa Koimburi. Ya maana nataka kusisitiza ya kwamba sisi ni watu wa amani. Sisi tunafanya kampeni ya amani. Katika hizo uchaguzi zilizopita tarehe 15 huko Murang'a, wakati tulishinda kiti huko Kajuli, juzi tulikuwa na ward kadhaa Nakuru, London Ward na wapi, hatujawahi kujishughulisha katika mambo ya na hakuna malalamiko yoyote. Pahali tumeshinda na pahali tumeshindwa, haujawahi kusikia ya kwamba sisi tumewekewa lawama sababu ya fujo.
Na tungetaka kusema ya kwamba kwa sababu tunajua kuna vyama vingine vitasimamisha candidates. Wakitaka kumwachia Mheshimiwa Koimburi ni sawa, lakini kama watasimamisha candidates, tukitaka kuwauliza tukuwe na uchaguzi wenye amani. Na hii tabia ambayo tuliona huko juzi Nakuru ya watu kuleta fujo wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni. Uchaguzi sio mwisho wa dunia. Mheshimiwa Koimburi hapa ametafuta kiti ya Juja mbeleni, hakupata na hakufa, sio mwisho wa dunia. Na sasa leo yuko hapa, wananchi wa Juja wakiamua na Mungu akimuonekania, inshallah atakuwa mbunge wa Juja, lakini sio kusema kwamba it's a matter of life and death. So vile tunataka kuendelea kuhimiza watu wetu na sana sana vijana wetu, tukatae kutumiwa katika mambo ya siasa na kampeni ya fujo. Tufanye kwa amani, na mimi niko na imani vile nimeona hizo uchaguzi ambazo chama cha PEP kimekuwa kikisimamisha watu, IEBC, niwapongeze sababu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na mimi nataka kuambia Bwana Chebukati na wengine mkanyangie hapo hapo. Leo unashindwa, kesho unashinda, lakini yote sisi ni Wakenya bado na nchi lazima iendelee mbele. Kidogo tu nimuhimize Inspector General wa polisi, Bwana Mutyambai, ya kwamba polisi lazima kidogo wajaribu zaidi kulingana na vile tuliona huko Nakuru, na wasitishwe na mimi ama mwanasiasa yoyote katika kutekeleza majukumu yao. Vile tunataka sio kupendelewa, vile tunataka ni haki. Mwananchi apewe haki, achague yule mtu ambaye anataka. Na nasema haya yote kwa sababu sisi kama chama tuko tayari na tuko na imani ya kwamba hii kiti tutashinda. Huyu Mheshimiwa Koimburi katikati ya bunge na yeye ni siku 60 peke yake. Kwa hivyo anangojea siku tu 60 aapishwe. Ile tunataka ni mwananchi apewe nafasi ajichagulie viongozi wake na pia usalama uwepo. Sisi tutaambia wananchi wa Juja yale haswa tutawafanyia. Sisi tutaambia watu wa biashara vile tutawafanyia. Tutaambia wakulima vile tutawafanyia. Tutaambia wanafunzi vile tutawafanyia. Mheshimiwa aliyetuacha Wakape alikuwa rafiki yangu wa karibu na tulikuwa tunabadilishana mawazo na yeye. Kwa hivyo mimi Juja ni kama nyumbani, ni nyumbani kwangu kabisa, na sina haja hata ya kuambiwa ni wapi mmefika, sababu mimi najua kila pahali ambapo Mheshimiwa Kapee alifikisha kazi, na kwa sababu mimi niko na uzoefu wa uongozi na siasa, nangojea tu Mheshimiwa Koimburi akuje, mshike mkono, mpeleke bunge, mwambie hii ndio kitchen, hii ndio choo, tuingie Juja tufanye. Kwa hivyo tuko na imani na wananchi wa Juja, na Koimburi sio lazima watu wa Juja wamchague, hatulazimishi watu, na vile vile pia hatulazimishi mtu, hatutaki mtu mwingine na yeye aletwe Juja kama mradi wa kulazimishwa. Hii sio dawa ya malaria ati unachukua unapea watu kwa nguvu. Hapana, wananchi wa Juja ndio wataamua. Mwisho nataka kushukuru chama changu mwenza Sister Party, chama cha UDA, kwa sababu vile tulikaa chini tukakubaliana, mcheza kwao hutunzwa, na wakasema sisi ambao tumekaribia hiyo eneo tushike usukani na tulete hicho kiti. Ushindi wa PEP, ushindi wa Koimburi, ushindi wa Hustler Nation na ushindi wa mwananchi wa kawaida. Asante sana. Basi, asante.
Oh, tuulize maswali papo hapa eh?
Kama uko nayo, sio lazima.
Sasa, what do you make of the headline that was on the Standard today about ejecting William Ruto from the party of Jubilee?
First of all, we have not seen communication to that effect. So I believe that's just newspaper stuff. And I had a conversation with the Deputy President this morning to ask whether he has received I wanted to treat it as Tuju's imagination, and we await NEC to meet and convene and meet. But let me say this, we can discuss about